Vitu ambavyo wana Young Africans walikuwa wanavisubiri ni kushuhudia uzi upya wa 2024 2025. Ilisubiriwa kwa hamu sana, lakini nikwambie leo hii, jioni ya leo, Young Africans wanaenda kuzindua jezi yao mpya kwa ajili ya msimu 2024 2025. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tuko makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani. Tunaenda kushuhudia tukio la uzinduzi wa jezi mpya kuelekea msimu 2024 2025. Tayari kila kitu kiko sawa kabisa na sisi tuko hapa kukuletea updates zote, tuone uzi huu wa mwananchi ambao watautumia msimu 2024 2025 utakuwa wa namna gani. Mimi sina hiana, jambo langu ni moja tu, niko hapa kuhakikisha na kusogezea updates zote ambapo mwananchi ataenda kuzindua jezi zake. Hapa ni makao makuu ya Young Africans na hili ni duka la Young Africans. Tayari watu wote wako hapa wanatega macho, wanatega masikio waweze kuona uzi mpya wa Young Africans. Bwana, twende sawa, endelea kubaki na Rick Media tuone uzi wa shuhudia leo.
Jambo tunalishuhudia leo Sasa hivi, na ndio maana sisi ndo wazinduzi wa kwanza kwanza.
Yaani sasa hivi tunaenda kushuhudia.
Hatuna jambo dogo.
Tunaenda kushuhudia uzi wa wananchi.
Ewa, watu walizindua sanda, sasa wacha tuwaonyeshe vitu.
Muoneshe jambo.
Wacha tuonyeshe jambo. Yanga raha bwana, Yanga raha ndugu yangu.
Jambo ni kubwa. Mpaka Ali katoka Sauzi yupo.
Ali katoka Sauzi kwa ajili ya jambo hilo, wafikiri mchezo hao? Nawaambiaje? Niwaibie siri ya tarehe 8? Atuache kwa tuache.
Bwana wewe
Tuache.
Utatisha watu.
Ila
Utawafanya watu wasilete timu.
nawaibia siri tu. Wakitaka kujua kikosi cha tarehe 8 waangalie kesho saa 10 jioni kule kwa Madiba.
Lazima mumalize.
Washuhudie kikosi kile, alafu watajitathmini wenyewe.
Umejiandaje kupokea jezi za wananchi?
Si unaona mfuko huu? Hii ni hela tu.
Ah bwana.
Nataka nikuonyeshe
Utanunua jezi ngapi?
Siri yangu.
Ah bwana.
Siri yangu.
Bwana, ngoja tusubiri tuone uzi.
Subiri uone.